Mimi nilikuwa mlevi na kwa vita pia nilikuwa mtu wa vita tu, but ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniondolea hayo yote. Harusi tunao.
Sawa, watazamaji wetu, fans wetu, kina Mwananzizi ukiwemo, tunayo harusi.
Yeah.
Hope itafanyika hapa hapa.
Hapa RCCG hapa hapa. Unaweza onyesha ile kamera pale. Itafanyika hapa.
Mchumba yuko ready?
Yupo.
Unaweza mtaja kwa majina? Na mpenzi mtazamaji wa Bob TV, niko kwenye field interview na mpiga picha wangu kama kawaida Mwananzese, na leo tumekuletea mgeni mkubwa sana. Bro, utatuambia jina yako? Mimi naitwa Luka Jays.
Amos Ken on my YouTube channel.
Yes, brother Amos, utaeleza watazamaji wetu kidogo kidogo kidogo.
Yeah.
Kando ukuje ukue mtu wa Mungu, ulikuwa nani hapo nyuma?
Okay, the year 202 mimi nilikuwa kijana ambaye labda hajielewi. Nilitumia vitu ambavyo labda nilikuwa naona labda vinafaa kutumia, lakini ninashukuru Mungu kwa sababu baadaye nilikuja nikabadilika. Mimi nilikuwa mlevi na kwa vita pia nilikuwa mtu wa vita tu, but ninamshukuru Mungu kwa sababu ameniondolea hayo yote. Yeah.
Asante kabisa. Naam, saizi sasa venye uliachana na hizo vitu ukakuja ukamkaribia Mungu, unaweza tuambie umuhimu wa kuwa katika Mungu ni kama gani? Na ilikuwa exactly mwaka gani tangu uokoke? Ushai tena rudi nyuma kwenye maisha haya?
Nafikiri siwezi regret kwanza kuwa kwa Mungu, maana vile maisha yangu yako saizi ni Mungu ndiye amenifikisha mahali ambapo nimefika. So ninamshukuru Mungu na siwezi toka kwa Mungu. Ukiwa ndani ya Yesu kila kitu inawezekana. Yeah, ukiwa ndani ya Yesu kila kitu inawezekana.
Okay, asante brother Amos. Natarajia venye uko hivi saizi. Tukisema wewe tunaambia mtu akiingia katika praise and worship, akiwa hapo mbele anahubiri, kuna wadada wanawatakataka, sometimes wengi wana fall back. Wewe katika haya umepitia?
No, challenge zipo, kila mahali challenge zipo. Na tumeyashtua madai hayo na hatuwezi sema hayapo, maana ukweli wa mambo ni kwamba yapo. Na sasa lazima ujue ni nini kwanza imekupeleka kwa hiyo kikundi. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na ile kitu ambayo nasema pia ninamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye amekuwa akinipigania kwa umbali huu ambao nimetoka. Hizo challenge, na najua sio rahisi kutoka kwa huduma pia. Wasichana wako wengi, so ni wewe uelewe ni kwa nini ukajoin kile kikundi, uelewe kitu yenye imekupeleka pale.
Yeah.
Yeah.
Asante, nafurahia jibu lako. Sasa Amos, saizi wewe ni mwimbaji, si ndio?
Yeah.
Especially katika kanisa la RCCG. Najua umepita pita huku nje sana sana.
Yeah.
So mpangilio wako mwaka huu ama mwaka ujao, unaweza kuwa unatupangia harusi chini ya maji na tujue ama kuna nini?
Harusi tunayo Huu mwaka.
Mwaka huu?
Harusi tunao.
Sawa, watazamaji wetu, fans wetu, kina Mwananzese ukiwemo, tunayo harusi.
Yeah.
Hope itafanyika hapa hapa.
Hapa RCCG hapa hapa. Unaweza onyesha ile kamera pale. Itafanyika hapa.
Mchumba yuko ready?
Yupo.
Unaweza mtaja kwa majina bila kuogopa?
Hapana. Alama ya dugudugu. Aha.
Watu wangu, mchumba wako siri yako kama pini ya mpesa.
Kabisa.
Amos ametuambia tuna harusi mwaka huu. So unaweza ambia fans kitu kidogo kuhusiana na Bob TV?
Kwanza kabisa ningependa kushukuru Luka na Amon kwa kunipea hii fursa. Nasema Mungu awabariki sana, na hii Bob TV ni TV ambayo inaenda mbali. Na Mungu akaendelee kuwainua kwa sababu hii TV inakuza mataifa. Mungu akaendelee kuwainua kabisa kabisa. Na nitashukuru nikiona mnaendelea vyema. Asante.
Amen. Tukimalizia malizia, unaweza ambia watazamaji penye unaweza kupata social media kila mahali, kama una muziki, najua una nyimbo, unaweza waambia YouTube jina yako na kila kitu yote penye unaweza kupata ili ukufuatilie.
Yeah. So pale YouTube, ingia pale YouTube, andika jina Amos Ken, weka space, weka Ken mbele, alafu utapata nyimbo zangu zote. Kuna wimbo ambao inafanya vizuri nimefanya na Emmanuel Mgogo, inasema saa ya Bwana ikifika, ikifika, hakuna wa kuzuia, usibarikiwe. Utainuliwa tu, utabarikiwa tu, wapinge wasipinge.
Hallelujah.
Akapela ingine tamu sana.
Ah, yeah.
Amina. Karibu mwenyewe ni faint hapa hivi. So msikilizaji wa Bob TV na watazamaji wote, tumekuwa na Amos, tumefunga interview yetu. Niko na mwanapicha wangu Amonanzes. Hivyo hivyo tumeanza mwaka. Barikiweni sana. Ni mimi Luka Jays.
God bless you. God bless you.
Amen.